Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama saboni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kama kawaida, sisi ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu. Tumekuandalia taarifa zetu, tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha. Usalama mdogo unayosababishwa na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 ambapo wanaendelea kukabiliana vikali na kundi la jeshi la taifa likiwa pamoja na kundi la wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. DRC tumeingia sasa kwenye habari kamili ambazo tumekuandalia. Nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, AFC M23 imesalia siku 8 kwa wasaini mikataba ya kumaliza vita inayoendelea humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Este. Tarehe 8 mwezi huu wa 8 ndio watamaliza kila kitu kinachotakikana katika principe d'accord ambayo itakuwa wamekamilisha mikataba yenyewe itasainiwa tarehe 18. Kwa hivyo raia wanatarajia kile kitakachotoka kwenye mikataba hiyo kutoka huko Doha, ambapo raia wameendelea kuteswa vikali na vita ambayo inayosababisha maelfu ya raia kufariki na maelfu mengine na maelfu ya raia kukimbia nchi yao wakienda kwenye nchi jirani na nchi za mbali, hadi kukimbia kutoka maeneo moja nchini na kujipata katika maeneo mengine umo nchini ili watafute usalama, na hiyo usalama ni ili waweze kuona kama watafikisha kesho. Hayo ndiyo raia wanatarajia kuyangojea ili waone kama kuna kile kitakachotoka huko Doha, lakini wengi wameweza kukata tamaa wakisema kwamba mikataba hii imeanzia Washington hata Luanda hata Nairobi, lakini hiyo yote haijasaidia chochote. Kwa hivyo raia hawana imani yoyote kulingana na yale yatakayotoka katika mikataba hiyo inatarajiwa kusainiwa huku nchini Qatar, Doha, kati ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kundi la waasi wa M23 AFC. Katika habari zingine tunazo ni habari kutoka huku Kinshasa. Habari kutoka Kinshasa zinasema ya kwamba Kabila anaendelea kushitakiwa na mahakama hata kama yeye hajaweza kuripoti na kuwasili kwenye mahakama ili aweze kuyajibu, lakini mahakama yanaendelea kumshtaki na baadaye yataweza kuamulia kesi yake na yale ambayo katiba inayakubali kuwa mahakama yatamuamulia yale yote yatawekwa kwenye matendo. Kabila yale yanayoshitakiwa ni mambo kadhaa yafuatayo. Jambo la kwanza, anashtakiwa kuisaliti nchi ambayo aliwahi kuwa kiongozi wa nchi hii, baadaye akageuka kuwa msaliti.
Aliyekuwa rais wa zamani wa Kongo Bwana Joseph Kabila Kabange pia ashtakiwa kuiba mali ya Kongo na pia anashtakiwa kuanzisha kundi la rebelio linalojulikana kama magaidi, kundi la M23 ambalo mbeleni alikuwa akilipiganya, baadaye akalianzisha upya akiwa ametoka kwenye madaraka. Mawakili wa serikali katika kesi hii ya aliyekuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange waomba pesa mingi wakidai maisha yao yako hatarini wakifuatilia kesi hii kwa kuwa wanatishiwa maisha, ambapo wamepata simu ambazo zinawapigia zikiwaambia kuachilia na kuwatishia kuhusu kesi hii ya kumshtaki bwana aliyekuwa rais wa zamani wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kabila Kabange Joseph. Hawa mawakili ambao wanawakilisha serikali katika kesi hii wanaiomba nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama serikali kuwapea milioni 3 ya pesa ya Marekani kwa kila mmoja ili waweze kuendelesha kesi hii ya bwana Joseph Kabila Kabange. Ikumbuke ya kwamba mawakili hawa wanawakilisha upande wa serikali ama wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini upande wa mshtakiwa ambaye ni Kabila Kabange Joseph hana wakili yeyote ambaye anamwakilisha. Kwa hivyo kesi yake inaendelea ikiwa na prosecutors pamoja na wakilishi, lakini upande wa huyu anayeshtakiwa haujasimamiwa ama kuwakilishwa na yeyote. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uweze kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata na kuzisoma. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unakuwa mwanamemba na unaweza kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa yetu ambayo tumekuandalia. Na tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia. Wazalendo FARDC Warundi wameweza kuzingira Kavumu ama uwanja wa Kavumu ambapo kuna uwezekano wa kukamata mji wa Bukavu. Wazalendo hawa, jeshi la taifa, jeshi la Burundi, habari tunazo zinasema ya kwamba wameweza kuzunguka Walungu, kuzunguka Kavumu tafadhali. Lakini tukielekea pia huku Walungu, mapambano yanaendelea. M23 Twirwaneho wanakabiliana vikali na jeshi la Wazalendo FARDC la Burundi hapa Walungu. Habari tunazo zinasema ya kwamba kundi hili la Twirwaneho M23 wana malengo ya kuingia Shabunda, lakini hapa wameweza kuzuiliwa na jeshi la Wazalendo pamoja na FARDC na jeshi la Burundi. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia leo hii asubuhi, lakini nikuambia usiende mbali, karibu nasi, tuko hapa ili tukujuze mengi. Sisi hatujaenda bali tuko hapa kwa ajili yako tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila la heri na wiki pili, Jumapili njema.